Wazalishaji wa bidhaa za ngozi ikiwa katika shughuli za uzalishaji wa viatu na bidhaa mbalimbali zitokanazo na ngozi. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini Tanzania TanTrade imeamua kuwajengea uwezo ili waweze kumudu ushindani katika soko, kama anavyoeleza Bwana Emmanuel Miselia, kaimu mkurugenzi wa kitengo cha uendelezaji biashara kutoka TanTrade.
Sasa sisi TanTrade kama mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania, pamoja na majukumu mengine makubwa tunayofanya yakiwemo maonyesho, lakini tumejikita pia kuwasaidia au kuwashauri wazalishaji wa Tanzania namna nzuri ya kuenenda katika biashara za ushindani duniani. Sisi tumejikita zaidi kwenye mambo mawili. La kwanza ni kuwashauri, ikibidi kuwawezesha pale ambapo kama serikali tunaweza kuwa na bidhaa nzuri ambazo zikifika sokoni zitashindana na bidhaa za wazalishaji wengine, hususani wazalishaji wa nchi zingine. Lakini hatuko tu kwenye ngozi, tuko na bidhaa zingine na tutaendelea kutoa mafunzo haya kwenye bidhaa zingine, hasa zile ambazo zina mwelekeo wa viwanda. Na tunafanya hivi makusudi ili kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinatumika vizuri, lakini tunaongeza uwekezaji.
Hadi hivi sasa wazalishaji 30 kutoka kanda ya Mashariki, yaani mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, wamekwisha nufaika na mpango huu. Lakini kwa nini TanTrade wameamua kutoa mafunzo haya?
Naitwa Mwanaidi Chilo, ni afisa biashara, idara ya uendelezaji wa biashara, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Tunashukuru tuko hapa, tuna ratibu semina ya siku 3 kwa wazalishaji wa bidhaa za ngozi. Semina hii tumeiandaa baada ya kubaini changamoto ambazo zinawakabili wazalishaji wa bidhaa za ngozi, ikiwemo ushindani kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo zipo katika masoko yetu ya ndani na masoko ya nje. Kwa hiyo sasa, ili kuwajengea uwezo wazalishaji wetu waweze kushindana, bidhaa zao ziweze kuleta ushindani katika masoko hayo na ziweze kuingia katika masoko mbalimbali, ndio tumeona kwamba tuendeshe semina hii ambayo itawaelekeza au itawapa mafunzo ya mbinu gani wazitumie ili kuweza kuzalisha bidhaa bora. Kwa hiyo mada mbalimbali zitafundishwa kwa siku hizi 3, ikiwemo mada ya usalama mahala pa kazi.
Ili kuzalisha bidhaa zenye kiwango cha ubora wa kushindana kimataifa, mafunzo haya yalihusisha wataalamu kutoka vitengo mbalimbali. Mojawapo ni kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, Bwana Johnson Kiwia, na hapa anatoa wito kwa wafanyabiashara wa bidhaa za ngozi kuzingatia viwango vya ubora wa malighafi wanazozitumia kuzalisha bidhaa za ngozi.
Kwa hiyo hapa tumekuja kuwafundisha wajasiriamali jinsi ya kutengeneza bidhaa ambazo zinakidhi viwango kwa kuzingatia viwango ambavyo tunavitengenezea pale Shirika la Viwango Tanzania. Kwanza kabisa ni kununua bidhaa za kununua ngozi ili waweze kutengeneza bidhaa za leather ambazo kwa kiwango kikubwa zinapendwa na watu wengi na mahitaji yake kwa ujumla ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri wajasiriamali waliokuja hapa na ambao hawajafika hapa wazingatie umuhimu wa kutumia viwango, kwani viwango vinawapa ujasiri wa kufanya biashara ndani na nje ya Tanzania. Vile vile wajasiriamali kabla ya kuzalisha bidhaa watizame kwanza material hizo wanazotumia zimethibitishwa na TBS ili watakapotengeneza zile bidhaa ziwe zinakidhi viwango vinavyotakiwa, badala ya kutengeneza tu bila kutizama material unayotumika imethibitishwa na TBS ama la.
Mpangilio, afya, usafi na usalama mahala pa kazi ni jambo ambalo likizingatiwa huweza kuongeza uzalishaji na kuokoa wakati.
Katika sekta ya uzalishaji, mfano Mzuri ni hii sekta ya uzalishaji wa bidhaa za ngozi. Kwa kweli washiriki wenyewe wa mafunzo haya wamekiri kabisa ya kwamba katika sehemu zao za kazi kuna vitu ambavyo vipo, kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo haviendani kabisa na hii mihimili mitano ya utekelezaji wa Kaizen au ya kuondoa upotevu. Wamekiri kabisa ya kwamba katika sehemu zao za kazi kuna mambo mengi, kuna vifaa au vitu hatarishi ambavyo vipo kila sehemu vimezagaa. Na pia wamekiri kabisa ya kwamba hawajajiwekea taratibu fulani, kwa mfano ya S ya pili ya kupanga kila kitu katika sehemu yake, na mwisho wa siku wanajikuta sasa wanapoteza muda kutafuta kifaa, labda anapoteza muda kutafuta gundi ya kugundisha soli ya kiatu, anapoteza muda kutafuta nyundo ambayo hajui ameiweka wapi ya kupigilia kamsumari kwenye kiatu chake. Sasa huu muda wa kutafuta kitu fulani kwa ajili ya kufanya kazi fulani, huu muda wa kuzunguka zunguka ukiwa hujui kitu gani unatakiwa kufanya, ndio upotevu wenyewe ambao ungeweza kutumika, huu muda ungeweza kutumika katika kuzalisha bidhaa nyingi zaidi na kwa ubora zaidi. Kikubwa baada ya mafunzo haya, kikubwa ambacho mimi kama mkufunzi na kitegemea baada ya kupata mafunzo ya awali ya hii mihimili mitano ya 5S, kwamba namna ya kuweka sehemu ya kazi iwe safi, salama na yenye mpangilio mzuri. Nina uhakika leo.
Timos Funto ni katibu wa chama cha wazalishaji wa bidhaa za ngozi nchini Tanzania TALLEPA. Anaeleza jinsi wanavyopata changamoto mbalimbali katika uzalishaji wao.
Tumeona kulikuwa na matatizo ya watu wetu wazalishaji wa bidhaa za ngozi kwamba wanakuwaga na changamoto ya kutojua jinsi ya kutafuta masoko. Wanakuwa wako pale hawatoki pale walipo, kwa hiyo inawasababisha kwamba hawezi wakauza bidhaa zao. Wakati huo huo tunasema Tanzania tunahitaji sana bidhaa za ngozi, lakini wao hawaoni soko. Sasa baada ya kufikiria hayo yote, chama kikakaa chini kikafikiria kwamba ni vizuri kipate semina. Bahati nzuri wenzetu wa TanTrade ndio waliotubeba tangu mwanzo, tangu tumeanza. Walitubeba kwa maana ya kwamba walianza kutupa semina kuanzia stage ya kwanza mpaka wakati huu, na kwamba wanaendelea na kutupa semina hizo kwa kushirikiana na wadau wengine, ili sasa tuwe na hiyo ujuzi wa masoko, lakini kusimamia biashara na kuendesha hiyo biashara yenyewe, kwa sababu tunaambiwa kuna uzalishaji, kuna bidhaa nyingi za aina yetu zinaingizwa kutoka nje, lakini na zikija hapa zinatufanya sisi sasa bidhaa zetu hazionekani, tunaona kwamba hakuna biashara. Kwa hiyo solution iliyokuwepo ni kwamba tufundishwe basi namna ya kutafuta masoko, namna ya kusimamia biashara, namna ya kufanya ujasiriamali, ili sasa tuweze kukidhi hilo hitaji la msingi ambalo ndilo ilikuwa ni shida yetu kubwa.
Mafunzo kwa wazalishaji wa bidhaa za ngozi yanafanyika kikanda, na hadi sasa jumla ya wazalishaji 60 kutoka kanda ya Mashariki na kanda ya Ziwa wamekwisha kunufaika na mpango huu.